Baba.
Alikuwa anapenda makona.
Penalti la kwanza linakwenda kuchukuliwa na mchezaji jezi nambari 3, mchezaji Squirrel.
Ndio. Squirrel nahodha ndio alikuwa
Jezi nambari 3 Squirrel ndiye anakwenda kuchukua tuta la penalti, na tunaomba wageni wampatie nafasi mgeni wetu mheshimiwa apate kuona penalti tafadhali.
Squirrel Aya, sikia Sikia nikuchangie.
Samahani wageni, mpatie mheshimiwa aone jinsi
Anafahamika kama Squirrel, mpenzi msikilizaji, anapiga kule na saa
Tupe pande wa timu ya Baba Yanga kwenye scoreboard yetu hapo kwenye screen utaona jinsi ambavyo mambo yalivyo.
ndio ni moja
Napiga shote weka ndani pale
pale pale alipotumwa dukani. Atakuwa anamwangalia goalkeeper. Goalkeeper Mushio Linus ana kila kazi ya kuhakikisha anazuia mambo haya. Sikiliza, jezi nambari 18 anaitwa nani? Samuel Lidohi. Samuel Lidohi anamwangalia goalkeeper Linus, uko wapi? Anavuta pumzi, anakuja kikula densi na mada, anapiga ndani.
ya kuchukua penalti la pili upande wa Bomuyange. Mchezaji mrefu nikimsajili mchezaji huyo.
Miraba ni kama sita sita.
Naona moja kwa moja pale mheshimiwa bado anafuatilia. Tazama penalti hii dhidi ya goalkeeper Robin na kwenda kuchanja penalti pale. Mchezaji upande wa timu hii ya Bomuyange anapiga hatua moja, mbili, tatu nyuma, huenda ukadhani mwanafunzi wa darasa la chekechea anahesabu vile vijini vya hisabati. Piga ndani, weka pale pale.
Mawili hayo. Mpenzi msikilizaji, anakwenda sasa kuvuta upande wa box 14. Mpenzi msikilizaji, anafanya namna gani hapa? Amwite Owino, namna gani? Bao la tatu.
Naam.
Bado wanasherekea, hawajui wametoka ngapi ngapi.
Alisherehekea pia.
Atupe hiyo
Anakuja, tazama, sikiza mpenzi mtazamaji. Mchezaji huyu Eugene pale pale.
ndani. Goalkeeper anashindwa kutambua tofauti kati ya kenge na mamba.
Naam.
Angalia jinsi goalkeeper ameenda kukula lunch.
Lakini wote ni wa familia moja.
Goalkeeper anashindwa hizo.
Mwisho wa siku lazima tupate mshindi, lakini mara nyingi mimi husema kwamba penalti halina mwenyewe.
Sasa
Penalti halina mwenyewe.
Unajua hizi penalti zimekuwa kadi.
ni safu ya Oucha Slide, Oucha Clyde, penalti yake ya nne.
Naam.
Sikiliza, anavuta pumzi, piga, anaangalia piga wapi, anatoa ndani ya wavu.
Yeye ni mzee wa Tobo.
Mpenzi msikilizaji, amini usiamini, namna gani? Lakini labda angelikuwa pia
Safi. Yote 9 ya 10 ni kwamba michuano hizi zote zinakuja kwa hisani ya Mheshimiwa Seneta wa kaunti ya Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, ndiye mdhamini mkuu.
penalti ya nne upande wa
Ndiye mdhamini mkuu wa masuala haya, ambapo penalti ya 4 inaingia na Hussein Mohamed ambaye ndiye rais wa shirikisho la kandanda nchini, akisaidiwa na Mark Donald Mariga kama naibu wake.
imeingia ipo. Penalti ya tano inaenda kupigwa 17 mgongoni, mwite Leno Omondi, Omondi Leno upande wa box 14, piga kitu ndani ya wavu namna gani?
Penalti la 5, funga virahisi.
Anasema nita
Amegusa wapi?
Sasa tumuweke msikilizaji na mtazamaji sawa kwamba endapo mpiga penalti ile atapoteza upande wa Bomuyange, ina maana kwamba box 14 atatawazwa kuwa mshindi wa kombe hili.
Huyo ni nahodha.
Manake endapo atapoteza, lakini endapo hatapoteza, basi tutakuwa tunaingia katika hatua nyingine inafahamika kama sudden death. Tupe
Sikiza, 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 sikiza.
naona
Poteza penalti.
nimesema
Poteza penalti pale.
kwamba endapo atapoteza basi
Naona binti huyo. Naam.
hii imeenda.
Na.